الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف حفظه الله، katika kuelezea makosa ya vyakula na vinywaji, qala al-aklu washurbu bishimal, kula na kunywa kwa mkono wa kushoto ni katika makosa yanayotokea kwa baadhi ya Waislamu kutumia mkono wa kushoto katika kula na kunywa. Qala wa hadha manhiyun anhu, jambo hili limekatazwa, limushabahatihi liakli shaitan, kwa sababu ya kufanana kwake jambo hilo na kula kwa shaitani. Shaitani anakula kwa mkono wa kushoto na anakunywa kwa mkono wa kushoto. Kwa hiyo anayekula kwa kutumia mkono wa kushoto na kunywa kwa kutumia mkono huo, ni kwamba moja kwa moja anamuiga shaitan arrajim. Lima rawa Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha akala ahadukum falyakul biyaminihi wa idha shariba falyashrab biyaminihi, akila mmoja wenu, akitaka kula mmoja wenu na ale kwa mkono wa kulia, wa idha shariba, na akinywa, falyashrab biyaminihi, na anywe kwa mkono wake wa kulia. Fa inna ash-shaytana ya'kulu bishimalihi wa yashrabu bishimalihi, kwani shaitani anakula kwa mkono wa kushoto na anakunywa kwa mkono wa kushoto. Rawahu Muslim. Hii ni katika adabu za kula za lazima, ni katika adabu za kula za lazima na katika adabu za kunywa za lazima. Muislamu anatakiwa atumie mkono wa kulia kwa ajili ya kula, kwa ajili ya kunywa, kwa ajili ya kutoa, kwa ajili ya kupokea vitu, atumie mkono wa kulia kama ilivyo katika hadithi ya Mtume sallam, kana yujibuhu tayammunu fi tanaulihi wa tarajjulihi wa fi umurihi kulli. Mtume ilikuwa akipendelea mkono wa kulia. Kwa ni lazima, ni katika adabu za lazima kula na kunywa kwa mkono wa kulia, na ili jambo wanatakiwa wafundishwe watoto hata kama bado ni wadogo, wasitumie mkono wa kushoto katika masala ya kula na kunywa, kwa sababu mbali ya kwamba ni mkono anaotumia sheitan, pia makafiri wao wanatumia mkono huo, wasiokuwa Waislamu wanatumia mkono wa kushoto kwa kula na kunywa. Mkono huo huo wanatumia kwa kuchambia najisi, huo huo mkono huo wa kushoto ndio wanaojisafishia dubur, wanaojisafishia tupu ya mbele na ya nyuma, halafu huo huo wanaotumia kwa kula na kunywa. Lakini Uislamu ni dini ya usafi, inaamrisha usafi. Mkono wa kulia ndio wa kula, mkono wa kulia ndio wa kunywa, mkono wa kulia ndio wa kutoa vitu, mkono wa kulia ndio wa kupokea vitu. Hakadha allamana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika kosa at-tasahulu bitasrifi majari al-at'ima washtirakiha ma'a dawarati al-miyah والتساهل برمي بقية الأطعمة السائلة مع مصارف المجاري, kufanya dharau kwa kutumia zile njia au pipe za chakula na kutumia na kushirikiana kwake hizo zinazopitia chakula na pia pamoja na dawarati miyah, vyoo. Tasrifi majari al-at'ima washtirakiha ma'a dawarati al-miyah, vile vyakula, kwa mfano mtu baada ya kula vile vyakula alafu anavitupa katika choo, hilo jambo ni jambo la kudharau neema. Kadhalika kudharau birami baqiyati al-at'ima as-saila ma'a masarifi al-majari, kufanya dharau kutupa vyakula vilivyobakia, vyakula vilivyo majimaji au vikavu, pamoja na mapito hayo ya maji ambayo yanaelekea chooni au katika maji machafu. Qala qad suila al-jadd al-sheikh al-allama mufti ad-diyar as-saudiya Muhammad ibn Ibrahim an nahwi dhalika faajab. Aliulizwa mfano wa swali hilo Akajibu, laqad an'ama Allahu ala ibadihi bianwa'i ni'am, Allah amewaneemesha waja wake kwa sampuli nyingi za neema. Wa amarahum bishukriha, akawaamrisha waja wake kuzishukuru neema hizo. Wa minha ni'matul at'ima wal ashriba, katika neema hizo ni neema ya vyakula na neema ya vinywaji. Ni lazima tumshukuru Allah kwa neema hizi. Qala ta'ala, kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, kuleni katika riziki za Mola wenu na mshukuruni kwa riziki hiyo. Fayajibu ala alabdi shukuru hadhihi ni'am, ni lazima kwa mtu kushukuru neema hizi. Wa man shakaraha wa min shukriha alla yastakhiffa biha, ni katika kuzishukuru neema hizi kutozidharau, wala yamtahinaha, na kutozipuuza, au yulqiyaha fil mawadhi' alqadira, au kuzitupa neema hizi katika mahali pachafu. Kuchukua chakula ukakitupa katika mahali pachafu, hii si kushukuru neema ya chakula, bali ni kuikufuru neema hiyo. Qala wa amma taghsilu al-aidi ba'da at-ta'am fi hadhihi al-ahwal al-madhkura fa fihi tafsil, ama kuosha mikono baada ya kula chakula katika hizi ahwal, vyoo hivi vilivyotajwa au katika sehemu hizo zilizotajwa, fafihi tafsil, hapa kuna tafsil, upambanuzi. Fa in kana ma'aha shay'un min at-ta'am wa ta'ammada ilqa'ahu fi tilka al-mawadhi, ikiwa mikono hiyo ina baadhi ya chakula na akakusudia kukitupa chakula hicho katika sehemu hizo chafu, fahadha la yahillu wala yajuz, jambo hili litakuwa sio halali na halifai. Ikiwa mikono yake ina mabaki ya chakula akakusudia kutupa chakula hicho katika sehemu chafu, mapipa ya mataka au chooni, fahadha la yahillu wala yajuz, jambo hili sio halali, ni haramu, wala yajuzu, na halifai, liannahu min imtihani ni'am wa adami tawqiriha, hii ni katika kudharau neema za Allah na kutoziheshimu neema hizo. Hiyo ni ikiwa mikono hiyo imebaki chakula. Wa illam yakun illa tilka al-ashya allati aliqat bil yadi au bil ina'i biduni an yatba'aha shay'un min ajza'i at-ta'am wa fatati al-khubzi wa nahwihi fala ba'sa bighasliha fi ayi mawdhi'in sha. Ikiwa katika mikono hiyo hakuna vitu hivyo vilivyoshika katika mikono au katika vyombo bila kufuatiwa na kitu chochote katika sehemu za vyakula na mikate iliyo katika katika na mfano wake, sio vibaya kuosha mikono hiyo mahali popote anapotaka. Na Muislamu anatakiwa kisibakie chakula katika mikono yake. Katika sunna za Mtume sallam ilikuwa ni kuramba mikono baada ya kula. Mikono ile inarambwa, sawa amekula sima au wali au amekula chakula chochote, mikono ilikuwa akiramba ikawa haibaki chochote, halafu ndio anakwenda kuosha. Lakini kuosha mikono na huko ina wali, pengine nusu ya tonge iko kwenye wali, halafu anakwenda iko kwenye mikono, halafu anakwenda kuosha, hiyo ndiyo kudharau neema ya chakula hicho. Kwa Muislamu anatakiwa katika mkono wake kusibakie chakula, kusibakie chakula. Akienda kuosha ni kwamba anaosha tu uchafu wa chakula ile labda uliobaki, lakini isiwe kwamba katika mikono wake kumebaki chakula alafu anakwenda kutupa na kukiosha chakula kile. Lianna ma yajtami'u minha shay'un wasakhun la qimata lahu, sababu kile kinachokusanyika katika mikono baada ya chakula ni uchafu, hauna thamani. Wala ahada yarghabu fi tanawulihi, hakuna yoyote anayependa kula uchafu huo. Bal huwa min awsakhi alyadaini lazija, bal ni katika uchafu wa mikono ule wenye kuteleza uchafu huo ambao umebakia kwa sababu ya chakula kile alichokula. Allati law jumi'at fi ina'in lam yakul laha raghibun mahma balagha bihi al-ju'u wal-'atash Uchafu ambao lau ungekusanywa katika chombo hakuna atakayeupenda uchafu huo kula muda, yani pamoja na kwamba njaa imemfikia mahali pabaya au kiu, hawezi kula uchafu huo wa kuoshea mikono. Wakadhalika in tabi'aha shay'un yasirun yashuqqu at-taharruzu anhu, vile vile kikibakia au kiifuatiwa mikono hiyo na kitu kidogo tu ambacho ni uzito kujilinda nacho, kahabati urzin, kama chembe chembe zile za mchele au za wali, wanahwiha, na mfano wao, hiyo hakuna vibaya. Lakini mtu amebakisha nusu tonge au robo tonge nzima ya sima au wali, halafu anakwenda kuosha na kutupa chakula kile, hiyo ni kudharau neema ya Allah, neema ya chakula hicho. Intaha kalamuhu rahimahullah, kalamu Sheikh Mufti Diyari Saudia Muhammad ibn Ibrahim. Qala wa minhu yu'lamu anna ilqa'a al-at'ima as-sa'ila au al-mashrubat mimma yantafi'u bihi au yuntafa'u bihi وله راغب في تناوله مع المجاري منهي عنه لأنه من امتهان النعم. Na hapo itajulikana kwamba kutupa vyakula vile saila, vile vya majimaji au vinywaji ambavyo vinaweza kupatiwa manufaa au chakula hicho mtu anaweza kupata manufaa au mnyama, walahu raghibun fi tanawulihi, na chakula hicho kina mtu anayependa kukila, ma'al majari, kukitupa chakula hicho au kinywaji hicho katika hayo mapitio ya maji machafu, manhiyun anhu, jambo hilo limekatazwa, liannahu min imtihani ni'am, hii ni katika kudharau neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Chakula ni neema, vinywaji ni neema. Kuna watu waenda mbio asubuhi na jioni hawapati chakula hicho ambacho wewe unakitupa, halafu wewe unafanya dharau na kutupa chakula hicho. Sima kilo nzima inatupwa, wali nusu kilo mzima inatupwa, mabiriani yanamwagwa katika mataka. Hii ni kudharau neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika akhta za vyakula au za Waislamu, baadhi ya Waislamu katika masala ya kula na kunywa, watasmia ma'murun biha fi awwali at-ta'am, kutaja jina la Allah kumeamrishwa mwanzo wa chakula. Watasmia ma'murun biha fi awwali at-ta'am, kutaja jina la Allah hapa hilo kulimeamrishwa mwanzo wa chakula, mtu anataja jina la Allah, au mwanzo wa kunywa anataja jina la Allah, bismillah. Hili ni katika adabu za kula na kunywa za lazima. Hizi ni katika adabu za lazima, kusoma au kutaja jina la Allah, kusema bismillah ni katika adabu za lazima za kula na kunywa. Lima rawa Umaru ibn Abi Salamata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lahu ya ghulamu sammillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik, ewe kijana jitaje, mtaje Allah na kula kwa mkono wako wa kulia na kula sehemu hiyo inayokufuatia. Ya ghulamu sammillaha wa kul biyaminik wa kul mimma yalik, ewe kijana, ewe mtoto, mtaje Allah wakati wa kula, mtaje Allah na kula kwa kutumia mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalika, na kula katika sehemu hiyo inayokufuatia mbele yako, usile upande wa mtu mwingine. Alhadith rawahu Muslimun wa rawa Muslimun aidan an Hudhaifa radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna ash-shaytana yastahillu at-ta'ama alla yudhkara ismullahi alayhi, Shaitani anahalalisha chakula lisipotajwa jina la Allah juu ya chakula hicho. Inna shaitana yastahillu at-ta'ama alla yudhkara ismullahi alayhi, shaitani anahalalisha chakula kwake, anakihalalisha chakula cha mtu kwake lisipotajwa jina la Allah. Lakini mtu anapotaja jina la Allah, sheitani yule anakaa mbali na chakula kile. Lakini lisipotajwa jina la Allah, sheitani anakihalalisha kwake chakula kile na anakula na mtu yule Sahani moja, sheitani anakula pale, yeye hamuoni. Inna shaitana yastahillu at-ta'ama alla yudhkara ismullahi alayhi, sheitani anahalalisha chakula lisipotajwa jina la Allah kwa chakula hicho. Mukhtasarun wa fihi qissa. Kwa sheitani yuko katika hali hiyo, mtu akiingia nyumbani asiposema bismillah, sheitani anaingia naye. Asipoanza kuake, asipotaja jina la Allah, akianza kula sheitani anakula naye. Akilala na ahli yake, akianza kile kitendo, asiposoma dua ile ya kuanza kitendo kile, anakuwa naye sheitani, naye anakula naye. Hivyo ndivyo alivyo sheitani kwa ajili ya kumvurugia mtu ibada zake. Kwa hiyo jina la Allah ni katika dhikrullah, ni ibada, mtu anapewa thawabu, mbali ya kwamba ni sunna za Mtume, ni wajibu kusoma kusema bismillah, lakini pia anapewa thawabu kwa kulitaja jina la Allah. Kwa Waislamu hizi adabu hizi za lazima na za sunna, Waislamu wengi hawaziangalii wala hawazifuati adabu hizi ambazo ni kwa maslahi yetu sisi wenyewe. Mtume ameziweka adabu hizi kwa ajili ya maslahi yetu sisi wenyewe, tusije tukawa tunakula na shaitan, tusije tukawa tunalala na shaitani. Tunatakiwa tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara, na tuwafundishe watoto wetu wanapotaka kula, wanapotaka kunywa, kadhalika kumshukuru Allah baada ya chakula, kusema alhamdulillah ni katika adabu za lazima ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Kila baada ya kula alhamdulillah, kila baada ya kunywa alhamdulillah. Haichukui hata sekunde moja, lakini ndimi zetu zimekuwa ngumu, zimekuwa nzito kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana tunashindwa kumtaja Allah mara kwa mara. Lakini baada ya kula alhamdulillah, haikuchukua hata sekunde moja, tayari umeshapata thawabu nyingi tu alizokuandalia Allah kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila mtu anapomshukuru Allah ndipo Allah anapomzidishia zile neema zake. Lakini tusipomtaja Allah moja kwa moja ni kwamba tunakufuru neema za Allah azza wa jalla. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Kwa hiyo kila tunapomshukuru Allah ndipo atakapotuzidishia neema zake. Akhtaul janaiz, makosa katika majeneza. Kosa la kwanza, ihlarul muqriina athnaa at-taazi, kuwaleta wenye kusoma Qur'ani wakati wa kuwapa pole wale waliofiliwa. Ihlarul muqri'in athnaa at-taazi, kuwaleta wenye kusoma Qur'ani wakati ule katikati ya ta'zia, kuwapa pole. Wanaletwa watu wanaosoma Qur'ani wanasoma. Wa huwa bid'atun muhdatha, hii ni uzushi uliozushwa. Laisat min ad-dini fi shay, haukuwa katika dini kwa jambo lolote katika jambo hilo la kusoma Qur'ani wakati wa ta'zia. Wa'tiqaduha qurba shar'un li amrin lam ya'dhan bihi Allah, na kuitakidi jambo hilo kwamba ni taa, ni kujikurubisha kwa Allah, hiyo ni sheria, kuweka sheria ya jambo ambalo Allah hajaliweka na kuliruhusu. Wa'tiqaduha qurbatan shar'un li amrin lam ya'dhan bihi Allah, kuitakidi jambo hilo kwamba ni taa, ni kujikurubisha kwa Allah, hiyo ni kuweka sheria ya jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hajaliruhusu. Qala ta'ala, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah, au wao wanawashirika wamewaekea katika dini mambo ambayo Allah hajayaruhusu. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah, au wao wanawashirika wamewaekea katika dini mambo ambayo Allah hajayaruhusu na kuyaweka. Wa hadha al-fi'lu al-muhdathu wa huwa ihdharu al-muqri'in ayyam at-ta'ziya lam yakun min hadihi sallallahu alaihi wasallam, kitendo hicho kilichozushwa za kuwaleta wenye kusoma Quran siku zile za ta'zia za kutoa pole si katika muongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yaf'alhu ahadun fil quruni almufaddala, hajalifanya yoyote katika karne hizi bora Karne tukufu za masahaba na tabi'in na atba'i tabi'in. Waljulusu fi ta'ziya fi al-asli makruh, ile kukaa kwa ajili ya kutoa pole asli yake ni jambo ni makruhu, limechukiwa kisheria. Faljulusu lita'ziya fi al-asli makruhun, jambo lile la kukaa kwa ajili ya kwenda kutoa pole asli ya jambo hilo ni makruh. Bali sunna insirafu kullin ila amalihi liyataba'thara alhuznu, sunna ni kuondoka kila mmoja kwenda katika kazi yake ili isiendelee huzni ile kwa wale waliofiliwa. Hiyo ndiyo sunna. Mtu unapompa pole yule aliyemfiliwa, aliyepatwa na msiba ule, mahali popote, sio lazima umfuate nyumbani, mahali popote, barabarani, dukani, sio lazima pale makaburini, wala sio lazima nyumbani, wala hakuna sunna ya kumpa pole makaburini. Sasa hivi kumeanzishwa bidaa hiyo, watu wanapanga foleni pale makaburini kuwapa mikono wale waliofiliwa, wanapanga foleni hivi dakika 20 nzima watu wanapanga foleni, pole bwana, pole bwana. Hakuna jambo hilo, mnalizusha. Wala nyumbani hakuna hivyo kwamba watu wanakwenda nyumbani pale na kutoa pole, tena wanakwenda baada dhuhur saa 7 pale na robo na nusu baada dhuhur, tumekuja bwana kupa pole, pole sana bwana, pole sana. Washakaa kwenye majamvi, pole hiyo, washakaa kwenye majamvi wangojea chakula sasa pale, ndio hiyo tu eh? Msiba juu ya msiba wamtie yule mwenye kufiliwa. Hakuna jambo hilo. Pole mpe mahali popote, dukani umekutana naye, barabarani unampa pole. Mbona umfuata nyumbani tena saa 2:30 ya asubuhi wafuata chai hapo na maandazi? Sio hivyo. Idhan bali sunna insirafu kullin ila amali, kila mtu aende kwenye kazi yake ashughulikie. Wajulusu nnasi liyahdhura man yu'za ilayhim qad nassa ashabu almadhahib almatbu'a ala karahatihi, ile watu kukaa ili ahudhuriwe huyo hao wanaopewa pole. Wametaja wenye madhahibi yenye kufuatwa umakuruhu wa jambo hilo. Fa idha kana hadha sha'na aljulusi fala shakka anna ma yahduthu fihi min muhdathatin kalqiraa wama tukallifu ashabaha min alamwali munkarun wa bid'a. Ikiwa jambo hilo la kukaa tu pale kwamba ni makruhu limekatazwa, hapana shaka kwamba yanayotokea baada ya kukaa hivyo huko min muhdathatin, katika mambo yaliyozushwa, kalqiraa, kama kusoma Quran na mambo ambayo yanawakalifu wale wenye msiba ule, minal amwali, mali nyingi, hiyo ni munkarun wa bid'a, ni jambo munkar limekatazwa, ni jambo ovu na ni uzushi. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah fil hadi, wa kana min hadihi sallallahu alaihi wasallam ta'ziyatu ahli almayit, ilikuwa ni katika mwongozo wake Mtume sallam kumpa pole au kuwapa pole wale watu wa maiti waliofiliwa. Walam yakun min hadihi an yujtamaa lil'izai wa yuqra alquran, si katika mwongozo wake kukusanyika wa watu kwa ajili ya kutoa pole na kusoma Qur'ani pale, la inda qabrihi wala inda ghairihi, si katika kabri yake wala mahali pengine. Wa kullu hadha bid'atun hadithatun wa makruha, yote haya ni uzushi uliozuka na ni jambo makruhu linakatazwa kisheria. Intaha kalamu Ibn Qayyim rahimahullah. Qala wa fi hadhihi al-azman rubbama lam yatamakkan al-ma'zun min at-ta'ziya ma'a at-tafarruq ila al-a'mal, katika zama hizi huenda asipate nafasi mtu kutoa ile pole pamoja na tafarruq, kufarikiana kwenda kwenye amal. Wa hadha yaj'alu ijtima'a duna munkarin yurakhasu fihi ba'd al-awqat au yurakhisu fihi ba'd al-awqat, huenda hii asema yaj'alu ijtimaa, inajalia ile kukusanyika, duna munkarin, bila munkari yoyote, yurakhisu fihi ba'd alwaqti, inaruhusu baadhi ya wakati, li'annahu mimma tatimmu bihi sunna, jambo hilo ni katika mambo ambayo sunna inakamilika. Wama lam yatimma almashru'u illa bihi fahuwa mashru'un, jambo ambalo sunna haikamiliki isipokuwa kwa hilo, na hilo nalo linakuwa ni mashruu, linakuwa ni sunna. Kwa hiyo jambo la kutoa pole makaburini Jambo la kutoa pole nyumbani hilo haliko katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anatakiwa awape pole mahali popote, madukani, mabarabarani, sokoni, lakini asihusu nyumba au pale makbara kwamba ndio mahali maalumu pa kutoa pole zake. Kumbe ana malengo mengine ya kufuata ubwabwa kule na chai za asubuhi. Wallahu a'lam.